Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. CarryMastory ameweza kutupa siri nzito nyuma ya pazia ndoa ya Ibraah pamoja na mwanadada kutoka kule Burundi, ambapo tunaona wengi wanasema kwamba ameoa chap chap, yani ameoa haraka na ameoa kutokana na jinsi ambavyo wengi wanasema kwamba pesa ilikuwa ni changamoto kwake. Sasa siri ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mtu amekuwa akizungumza mambo yake, lakini nataka nikwambie kitu kimoja ni kwamba siku zote mapenzi ni kama kikohozi, kukificha uweze, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona wawili hawa walikuwa wanafahamiana kitambo mpaka kufikia hatua ya kuoana. Inaonekana kabisa kwamba kuna mambo ambayo kiukweli inabidi tu yatokee ili mambo mengine yazidi kwenda mbele. Sasa CarryMastory kupitia page yake Instagram kuna namna moja ama nyingine ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na harusi hii. Kwa namna moja ama nyingine amekuja na mpya kabisa. Na inaonekana kabisa kwamba hili ni jipya kutokana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kutokea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo yeye CarryMastory yeye wala hana iana, akaja hapa na hii story ya Ibraah. Video yake ya mwisho kuiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ameweza kuongea ukweli wa kile pengine labda alichoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ndo habari aliweza kupenyezewa. Sasa tunaona kuna hii video ikimuonyesha Ibraah akiwa anatunzwa pesa, Unajua kumekuwepo na tamaduni hii sasa hivi kwamba kukipo na sherehe yote au event yoyote, watu wamekuwa na tabia ya kumtunza mtu pesa kwenye harusi ama kwenye sherehe ya aina yoyote. Sasa yeye pale tunaona Ibraah ametulia, alafu kuna vijana fulani amevaa suti, inasemekana kwamba ndio makaka wa huyu dada ambaye anaolewa na Ibraah. Kwa hiyo hawa walikuwa wanamtunza pesa za kutosha kwa namna moja ama nyingine, ambapo tunaona jinsi wanavyotunzwa pesa, anatunzwa pesa pale Ibraah. Hawa jamaa inasemekana kwamba ndio kaka zake huyu dada ambaye ameolewa na Ibraah. Unaona, kwa hiyo wanamtunza pesa za kutosha, yani kila mtu amekuwa akitoa pesa kwa namna anavyojisikia. Wanaanza na Ibraah, wanamwagia mapesa, alafu akitoka kwa Ibraah wanahamia kwa dada yao au kwa bibi harusi. Unaona, sasa yeye akaandika CarryMastory, sasa ndo nimeelewa why Ibraah akaoa chapchapu, maana kama kakurupushwa. Akasema ukweni wana hela, maana yake ni kwamba ukweni wana pesa, yani sio watu wa kubahatisha kabisa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wanajiweza, wana fedha. Unajua Ibraah ni mtoto wa kimaskini, kama yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ni mtoto anatokea kwenye familia ya kimaskini, na tunaona baada ya kutoka katika lebo ya Kondegang aliongea vitu vingi, wengi walikuwa hawafahamu background yake. Kwa hiyo ameenda kwenye familia ya kitajiri, tunaona mapesa anatunzwa hapo, na tunaona CarryMastory anasema kwamba na ndio maana nimeelewa kwa nini Ibraah ameweza kuoa chapchap kama amekurupushwa. Maana yake ni kwamba ameona opportunity, amepita nayo, ameamua kuoa. Ameamua kuoa kwa sababu ukizidi kuuweka mwisho wa siku utakuja kuchekesha baadaye. Kwa hiyo tunaona katika hili sakata la yeye Ibraah kuzungumzia kuhusiana na kuhusiana na hili swala lake la ndoa, tunaona mengi yamewezekana kutokea. Mmoja kaandika hela ya Burundi unaweza pewa gunia 5 ukute ni milioni 5 za Tanzania. Au sio? Kwamba anaweza kukuta ni gunia 5 afu ukute ni milioni 5 za Tanzania. Unasema tu haina thamani kama ya Uganda, ujaziwe kapu ukichanji Tanzania buku 5. Wanatoa dola hizo, sio pesa za Burundi. Mwingine laki 320 ya Burundi ni laki 1 ya Tanzania. Yani hapo watu sasa wanakuja sasa na kusema kwamba hiyo pesa ambayo anatunzwa hapo Ibraah ni hela ndogo sana. Kama ukiona 320,000 ya Burundi huko ni 100,000. Alafu sasa mmoja kaandika Burundi ikiwa Tanzania shilling money, Tanzania money shilingi 100 kwa Burundi ni 114. Haya, amesema Tanzania tunapaswa kujifunza hata kama ni kweli, tujifunze kubeba watu na vitu vyetu.
Comment zote mbovu kumsema mtu sasa ndo nini? Maana yake kuna watu pia wanakuja na comment, ni mashabiki wa Harmonize na vitu kama hivyo, wanakuja wanamvaa Ibraah kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja ama nyingine inakuwa sio vizuri. Kwa nini waweze kumsema vibaya, kuweza kumzungumzia vibaya Ibraah, kwa sababu tunaona sio kitu kizuri kuweza kumsema Ibraah wakati anaoa. Sasa ndio nani hapo? Mkisema hizo hela za Burundi gunia ndio milioni 1. Mmoja akasema ni dola za angalia vizuri, mwacha kukurupuka, kwani zake sasa ukute ni 2,000 mbili wanatunza. Sio mbaya. Amesema hey, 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 hello dears, usifurahi wala kuchekea magumu ya mwingine, kwa kuwa mdomo unaotumia kumcheka mtu anapopita kwenye magumu akilia ndio huo huo utatumia kulia wakati Mungu akikupitisha kwenye gumu mara 10 ya alilopita uliyemcheka. Haya, mwingine anasema kwamba kuliko kumsupport Mtanzania mnamsema tu, yani comment zote ni mbaya tu. Sasa ndio hivyo. Inaonekana kabisa kwamba watu wanaonekana kumsema vibaya Ibraah, au sio? Haya, mwingine akasema kwamba 280,000 za Tanzania, Burundi ni 750,000. Mwingine akasema Burundi tuko sawa, shera ya bibi harusi ukute huyo dada akapewa masharti na mganga, asipoolewa huu mwaka anakufa kama ya nini mie. Akasema hela ya Burundi si kitu bana. Mwingine akasema hela ya Burundi haina thamani. Uganda akasome unaweza jaziwa pipa akute milioni 4 za Tanzania. Kwa komenti nyingi zimekuwa zikizungumzia kuhusiana na hivyo kwamba huwezi kusema kwamba huyu ameoa kwa sababu ukweni kuna pesa, wakati huku alikwenda kuoa Ibraah pesa yao na ya kwetu Tanzania, pesa ya kwetu Tanzania ina thamani kuliko kwao. Kwa hiyo nimeamua kuishia kusoma hapa comment kwa sababu comment nyingine sio nzuri, nitakuja kuweka katika update ijayo. Lakini inaonekana kwa namna moja ama nyingine wengine hawajapenda, kwa sababu sijajua kwa nini hawajapenda na kwa nini wametoa comment mbaya kuhusiana na hivyo. Wanazungumza kwamba pesa aliyotunzwa Ibraah haina thamani, unakuta unaweza kujaziwa gunia na vitu kama hivyo. Inawezekana pengine labda ni mashabiki ambao ni wale ambao hawakupenda yeye kuondoka katika lebo ya Harmonize na kuhamia katika na kuamua kupambana mwenyewe kama solo artist na wala sio msanii ambaye anaegemea upande wowote, kwa sababu kudaiwa bilioni 1 katika lebo ya Kondegang ndio imepelekea mpaka kujitoa na akadaiwa bilioni 1, mwisho wa siku akaamua kujitegemea. Unalipi kuzungumzia kuhusiana na Ibraah kuoa Chap Chap? Je, kweli pesa ndio imemfanya afanye hivyo? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.